Kutoka mkoani Mtwara wilayani Masasi, kata ya Mchauru, kijiji cha Mkoo, tarafa Nalimboni. Ni idea tu niliyokuwa nayo hivi kutoka tu ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sijajifundisha sehemu yoyote. Pia nashukuru, ila ingawa sina elimu yoyote, nimeishia darasa la 7. Ndio hii simu unavyoona hivi nimeunda mwenyewe, sijaenda kujifundisha kokote. Hii ni simu ya line mbili kama unavyoiona hivi. Basi na memory card na vitu vingine. Hapana, hii ni simu ya pili natengeneza. Simu ya kwanza nilishatengeneza, wakati naendelea kufanyia maboresho kwenye system ikawa imepiga shoti ikaungua. Kwa hiyo nikawa nimehamisha zile formula zote nikaingiza kwenye hii simu nyingine tena, ikawa ni simu ya pili. Awali kabisa nizungumzie kwanza, awali kabisa nimeanza hii kitu kutengeneza, nitengeneza hii ni mashine ya redio unayoiona hapa mbele. Na pia hii ni mashine ya redio kama unavyoiona.
Nionyeshe, nionyeshe.
Nikachukua kioo cha simu nikawa nimeungaunga kama hivi ulivyoona, ikaja kutokea kitu kama hiki hapa.
Eh.
Nimeanza tu utukutu toka awali, wakati niko nasoma nilikuwa na utukutu tukutu na haribu haribu vitu vya mzee kama redio na vitu kama hivyo. Na kati ya siku zilivyozidi kuendelea, basi tu ile idea nikaona kama bado inaendelea kuwa kichwani, nikaendelea kupambana naye, basi nikawa nimefikia hapa nilipofikia hapa. Kufikiria nilianza na button hii keyboard. Cha kwanza kabisa nitafuta mashine ya redio ambayo ina mraba kama hivi unavyoona hivi, nikaua system zote zinazohusiana na redio. Nikaanza kuweka mipangilio yangu mwenyewe kama binafsi. Ndio unavyoona hivi, hizi button zilikuwa ni za redio, zile redio tu za pembeni pembeni. Nikaanza kuchukua moja moja, nikaanza kuzipanga hivi kama zilivyo. Nilipomaliza nikachukua nyaya, nikaangalia simu inatumia nani keypad ngapi? Nikapata majibu kama ni keypad 21. Kwa hiyo nikalazimika kutafuta nyaya 42 kama unavyoziona hivi. Nikaanza kuunga nyaya moja hadi nyingine, nikazimaliza zile zote 42. Nikafanikiwa kupata kitu kama hiki hapa. Alafu baadaye nikafikiria kuweka mfumo wa line wa kipekee tofauti na simu zingine kama za kwenu hizo nyinyi. Nikafikiria line inakuwa ina connect na nyaya ngapi? Nyaya 6. Nikatafuta nyaya 6 nikaungia kwenye hiki makalio ya line, nyaya 6 nikaenda nikaunga, nikatafutia ile mashine ya redio nikaunganisha. Zikawa zinasoma zote line mbili. Na lengo la mimi ilikuwa nitengeneze simu tu ambayo sitotembea nayo, ambayo nitakuwa naiacha tu nyumbani, kuweka line ambazo zitakuwa zinabaki tu nyumbani za mawasiliano. Lakini siku ya siku nashangaa zilipopita siku 3, siku 4, nikashangaa tu na kitu kama hiki nimekamatia mkononi. Programu hizo ina Facebook ila pia haina WhatsApp, ina Opera Mini.
Baba ona picha. Ina Facebook na Opera Mini.
Yani kwa huduma za mitandao ya kijamii kifupi na nafurahika naye tu kwa sababu nikiingia Opera Mini napata zile programu zote. Hii ndio simu yangu kama unavyoiona hivi, ina line mbili pamoja na memory card. Line za ndo kama hivi unavyoiona, hii ndo line namba 1, afu pia line namba 2 ipo huku kama unavyoiona hivi. Hii ni mashine ya redio kama nilivyotoka kuelezea awali. Na hapa pia hii ni switch unayoiona inawasha taa hii hapa.
Aha.
Ukifanya hivi pia unazima. Beti zake nazotumia ni hizi hapa, beti ziko mbili. Zinakalisha chaji kweli kwa kweli.
Inakaa na chaji kwa muda gani?
Inakaa na chaji siku 8 mpaka siku 7 inafikia.
Bila kuchaji.
Yani kama ikiwa hivi imejaa hivi kama unavyoiona hivi.
Ehe. Hebu.
Inaweza ikafikia hivyo.
Mhm.
Hapa si iko full hapa.
Eh.
Inaweza kufikia siku hizo ambazo nimezizungumzia.
Bila kuchaji. Kwa hiyo katika mazingira yenu umeme unapatikana kirahisi au la?
Kwa mazingira ya kwetu umeme haupatikani kirahisi, na chaji kupitia sola.
Kwa hiyo hiyo ni faida kwako wewe kwamba ina simu hii inaweza kukaa muda mrefu.
Inanirahisishia hata kama huwa nasafiri, naweza nikakaa kwa muda kwa siku hizo ambazo nimezizungumzia pasipo kuhangaika na mambo ya chaji.
Hebu tuzungumzie habari ya network. Wewe vipi unapokaa?
Kwenye swala la network, mazingira yanayokaa inakamata tu vizuri na mazingira mengine mengine tofauti na hata hapo nilipo mimi.
Ehe.
Na kwenye swala la kwamba usumbuaji wa mtandao haiko hivyo, inakamata mtandao zaidi ya simu zingine kama unavyozijua wewe.
Se? Simu hii inaweza ikakaa line yoyote.
Inakaa line yoyote ya Airtel, Tigo, Voda, TTCL na kadhalika.
Okay. Na vipi kuhusiana na masuala ya kwa mfano unataka kuweka nyimbo au nini, kuna sehemu ya memory card?
Kuna memory card kama hapa unavyoiona, ila kwa sasa hivi hapa kuna swala fulani aliko sawa hapa, memory card imeyumba na ndio maana muziki haiwezi kupiga.
Haiwezi kupiga muziki.
Ila inapiga muziki kama kawaida tu. Na hii ukanda kama unavyoona nimeamua tu kuweka, labda naweza nikawa natembea barabarani nikawa nimeushikia tu na ining'iniza kama hivi yani. Yeah.
Okay. Very good.